Kama kusipofanyika counseling and psychology kwa upande wa Sandra na John kutoka kwa Dr. Sabrina kwamba fanyeni ABCD ili kuweza kumattack Suzy katika ubaya ambao amewafanyia, basi wakiyatapanya lazima kifo kitakuwa juu yao, yani kati ya Sandra pamoja na John. Usistuke, hii ni kweli. Make sure una subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupata updates kwa sahusika. Your Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now twende tuka analyze hii episode ili tuweze kuifocus next episode, kwa sababu mambo yamezidi kuwa smart. Series inanoga katika namna ambayo inakaa kwa head. Sasa issue ipo hivi, Dr. Sabrina in fact ameshawaambia John pamoja na Sandra kwamba mbaya wenu ni Suzy, right? Na kitu ambacho mimi nimehofu mpaka nikasema kama wasipopewa ushauri na saa, jamani, fanyeni ABC kwa utaratibu ili muweze kumnasa huyu mtu. Wakikurupuka wanaweza kuharibu kila kitu. Maana yake Suzy akifahamu kwamba Sandra amegundua kwamba ni mzima na alitengenezewa documents fake na aliyeziandaa ni yeye, maana yake atafanya mchakato wa kuhakikisha kwamba Sandra ama John wanapoteza maisha ili kuweza kuficha kivuli cha maovu alionayo Suzy. Sijui kama mmenielewa. Nadhani kwenye head kumekaa kitu, right? Sasa ikitokea Dr. Sabrina akaiacha mihemko ya John pamoja na Sandra kwa kukurupuka kwenda nyumbani kuyafanya hayo, basi ubaya unazidi kuwa ni ubaya zaidi. Tayari saizi Suzy ameanza kuota ndoto za mang'amng'amu. Wale ambao aliwaua nafsi zinaanza kumsumbua, wanaanza kumpatia vitu ambavyo anapayuka, anazungumza vitu ambavyo havieleweki. Mzee Itano anastuka, huyu mtu kuna nini? Mbona kama brain iko na wadudu? Naomi anashangaa, kumekucha. Hii ni mauzauza. Sasa mimi nafikiri kwa namna ambavyo Dr. Sabrina amekuwa na uelewa mpana, anaweza akaketi na John na kuwapatia ABCD namna ya kufahamu vile ambavyo wanaweza kumattack Suzy na kupata uthibitisho katika mambo yote ambayo ameyafanya. Kwanza, wanatakiwa kuwa pole, lakini pili, wanatakiwa kuwa wasiri, na tatu, wanatakiwa kuwa waongo katika vitu ili waweze kupata msaada. Kwa mfano, wakirejea nyumbani wasizungumze historia kwamba tumetoka hospitali kuchunguza kitu fulani, kwa sababu I hope Naomi anafahamu kitu ambacho Sandra kinamsumbua kulingana na maelezo ama mazungumzo yake na Mzee Tano hapo awali, right? So kama akarudi na kuanza kuzungumzia hadithi nyingine nje ya kizazi, maanake Suzy ataamini hawa watu bado hawafahamu. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi ya kuweza kumkamata adui. Lakini ili mambo yanoge, labda Suzy anaweza akapewa nafasi ya ukatili wake uendelee kuonekana ili watu wachukizwe na kujifunza zaidi kulingana kile ambacho anakifanya. Wanaweza akaporomoa kile ambacho amekipata kwamba kumbe Suzy ndiye chanzo cha hivi vitu. Suzy akafahamu kupitia antena za masikio ama kupitia watu wengine, akajua kwamba aha, kumbe Sandra na John wanafahamu kwamba mimi ndiye niliyefanya unyama kuweza kuwapatia documents ama taarifa fake. Sasa nikawaza upande wa pili itakuwaje? Mzee Tano akifahamu hivi atamwacha Suzy hapa nyumbani, anaweza kumfanya kitu kibaya mno. Katika hili jambo tunapaswa kujifunza kitu. Natamani kuona reaction ya Sandra pamoja na John inakuwa ya kufanya mambo kwa sasa kwa usmati mkubwa ili kuweza kufahamu huyu mbaya tunaweza tukamwangamiza kwa namna gani, right? Na hii ndio itakuwa nafasi ya mwisho kwa upande wa Suzy pamoja na kikosi chake ambacho kilikuwa kinashiriki nje ya haya yote kuweza kukiona cha mtema kuni. I don't know yule mtu ambaye alitumwa akafuatilia documents za urithi ambao Mzee Tano anao, ili kuna namna ambavyo tunakumbuka, sitaki kuzungumza kwa sababu ni ya mambo ya nyuma kuhusu documents na vitu vingine. Sasa mara nyingi huwa nasema ukitaka kufanikiwa mtangazie adui yako ushindi na sio umtangazie harakati zako za mapambano na njia ambazo utazitumia kumattack ili kuweza kufanikiwa. Sawa eh? Kwanza ni jambo zuri, wameshafahamu, so ndoa iko pale pale. Ila tukija kwenye concept ya Mzee Tano, ameletewa ujumbe. Hii karatasi nimeitazama mara mbili, nilithink kwamba yawezekana labda Semeni ametuma ile bahasha ikiomba msamaha, lakini nimeiangalia bahasha, amini karatasi ambayo Semeni alikuwa anaiandika Maelezo yake ni tofauti na hiki ambacho kinaonekana kwenye karatasi. Ni madogo sana. Yaani Semeni aliandika katika upana ambao mtu ukisoma unaweza kupata feelings, lakini kwa mzee Tano hapa ni kama amepewa ujumbe mfupi ambao hauhusiani na ile barua. I don't know kama kuna mistake imetokea katika kufikisha zile taarifa au karatasi maybe ilipotea wakashindwa, wakasema maybe tutumie yote ili kuweza kufikisha. Tutajua mbele ya safari, kwa sababu tumeona wingi wa maandishi ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye karatasi ambayo Semeni alikuwa akiandika huku akibubujikwa na machozi ni tofauti kabisa na karatasi ambayo tumeiona Mzee Tano ameichanachana baada ya kuifungua na kuona sijui ni kitu gani kimeandikwa, amejawa na hasira. Sasa kama ni kuhusu Semeni, kwa nini apanic? Na kwa nini aonekane kama mtu ambaye amechanganyikiwa, hayupo sawa? Anampenda Semeni, right? Sasa sijajua, naomba niulize swali fulani hivi, japokuwa huenda lisiwe linaendana na hii concept ya barua, ila linahusika na swala la John pamoja na Sandra. Kwa mfano mimi nimemuoa mwanamke, yes, nimemuoa mwanamke ambaye ana mtoto kama jinsi ambavyo Semeni alikuja kumpata Mzee Tano akiwa na mtoto, si ndio? Ameolewa kwa Mzee Tano akiwa na mtoto, sawa. Halafu ikatokea hii ya John na Sandra kwamba si ndugu kama jinsi ilivyo. Ikija kutokea huyu mwanaume Mr. Tano akaja kumuoa tena Semeni, kuna shida kwenye ndoa? Naomba kuuliza hapo kwa sababu hii ni concept ya muhimu, japokuwa si damu moja, lakini sijui inachukulika katika namna gani. Yani hebu niambie, yani mimi ni mtoto wa mama alafu baba tofauti, alafu baba yule akaja kuni I say, yani inachanganya, sio? Umenielewa eh? Nadhani umenielewa. Wewe nijibu kama jinsi ambavyo nimekuelewesha hapo mwanzo kwamba itakuwaje kama mzee Tano akarudisha moyo wake kwa Semeni akaja kumuoa. Je, ndoa ya John na Sandra ipo pale pale ama kuna shida gani? Nafikiri kwa leo concept zipo chache, isipokuwa kuna hii moja ya mwisho. Unajua Masai, Masai la light tunamuita Masai. Masai ameshauriwa na mke wake kwamba hebu jaribu kumpenda huyu mwanamke wako na kumsindikiza clinic kila baada ya muda kwa sababu ya shida alionayo. Of course amepungukiwa damu. Na Masai amekuwa ni mkali sana, ila mke wake anajaribu kumweka kwenye mstari ili mambo yakae sawa. Hili jambo linaweza kuwa na impact fulani, ni nzuri, nimezungumza kwenye analysis iliyopita, lakini katika kodi nyingine itafika wakati kija kuonekana Masaila anamsaidia sana Semeni katika mambo yake, huyu mwanamke bi mkubwa anaweza kuwa na shida ya wivu tena. Haya mambo yapo, huu ni ukweli. Yaani hiki ambacho tunakiona hapa na vile ambavyo anaelezea kwenye head, unapata ukweli halisi kwamba haya mambo yapo. Sasa kama yapo, nini kifanyike? Ifike wakati kila mmoja afanye maamuzi kulingana na moyo wake. In fact, Masai hakupenda kabisa kuwa na mahusiano mpaka anafika huku kwa huyu mwanamke, si ndio? Maanake hajampenda ile, si unajua yes, ilikuwa ni bahati mbaya tu na alifanya vile ili kuweza, anajua yeye tamaa. Sasa mwanamke anamlazimisha aweze kuwa naye, maisha yaendi, japokuwa mama hivyo sasa atafanyaje? Analelewa maisha magumu. Sijui kama barua hii ambayo ameiandika ikafika ama ndio ile ambayo tunaizungumzia muda ule kwamba imefika, I don't know. Na mapokezi ya Mzee Tano yatakuwaje kama ndio haya ambayo ameyapokea hapa? Sijui yajayo ni mazuri tena yanafurahisha. Nikuache na swala la msingi hivi, kwa mfano ungekuwa wewe ndiye Dr. Sabrina, ungewafanya nini hawa madaktari wawili ambao walishirikiana katika kutokomeza imani ya mgonjwa, kuangamiza maisha ya mgonjwa? Pasipo Sabrina, manake Sandra angeweza kuchukua maamuzi magumu sana, right? Japokuwa Sabrina doctor amesema kwa sababu dokta wa mwanzo wa kiume huyu amejaribu kuzungumza ukweli, lakini akamwambia kama nikienda kwa Dr. Martha na ikaonekana unazungumza uongo nitakufikisha kwenye vyombo vya sheria. Je, baada ya Dr. Martha kuzungumza ukweli, huyu dokta wa kiume ataachwa salama? Ndio swala la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza, na hii ni moja kati ya concept smart na muhimu kuweza kuijadili ili kila kitu kikae sawa. Mimi nafikiri mpaka hapa umepata kitu. Sidhani kama kuna concept ambayo nimeiacha, ila kile ambacho kinamtokea Suzy in fact ni moja kati ya vitu ambavyo yani vinamfaa. Natamani aendelee kuweweseka kila baada ya siku, akiwa sebuleni anazungumza na Mr. Tano aanze kuweweseka mpaka wajue shida ni nini. By the way, natamani sana kuona kinavyomramba Suzy, yani na enjoy kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wengi wanavitaka ni vitu kama hivi hapa, right? So I think Tumefika final katika analysis ya leo. Make sure na subscribe na like na kufinya alama kengele ili kupokea updates zote. Your team of see you until the next time. Ciao.